Mpira wa miguu ni uwanjani kwenye pitch, attendance ya watu, performance ya referee ndio vitu vya haraka sana vinavyoonekana kwenye mpira wa miguu, na ndio maana umekuta tunakuwa na msisitizo zaidi kuhakikisha kwamba angalau viwanja vinakuwa katika hali bora zaidi, kwa sababu picha hizi za television zinazopigwa zinakuwa ni za dunia nzima. Ligi yetu sasa hivi ni ya dunia nzima, maeneo yote ya dunia. Kichezwa tu baada ya muda unakuta tunatumiwa clip zile, hata tunzo zile tumetumiwa clip. Kwa hiyo sasa hivi sio ya kificho, na ndio maana sisi tukasema katika kanuni zetu viwanja ambavyo tutaviona vinaharibu image ya ligi yetu, hata kama mseme nani mseme nini, sisi tutabaki hivyo hivyo. Mna tabia lazima mnataka mbalance. Pacha mmoja kisa kacheza pale, huyu pacha mwingine anakuja anacheza uwanja haufai, nyinyi mnataka lazima acheze pale. Kwa hiyo nyinyi mnafikiri mnasaidia, lakini kumbe mnasababisha kuleta taharuki. Lakini mkisema kabisa hii ni mic, ni mic, wala huwezi kusema kwamba hiki ni kitu kingine au ni kiko. Sio kiko, ni mic. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani tunatakiwa mtusaidie nyinyi mnapojua malengo, maono yetu, mipango yetu. Tunapoita hapa tukiwaambia basi yale ambayo mnayaona nyinyi kwamba anaweza akatusaidia, tutayapokea turekebishe. Lakini kuna mawazo yenu wengine, hao ni mawazo yenu, na ndio maana mmekuwa waandishi wa habari, hamjakuwa rais wa TFF. Mimi ndio rais wa TFF, ndo najua kwamba nataka nini na wasaidizi wangu, lakini tutashare bado na nyinyi. Ni jambo la msingi sana muwe na plani, muwe na media strategy. Na ndio sisi tunategemea msimu ujao utakuwa ni msimu bora zaidi na ubora kwa kila mahali. Timu zitakuwa bora, uchezaji utakuwa bora, viwanja vitakuwa bora, uchezeshaji utakuwa bora, utoaji habari ambao ni sehemu yenu na itakuwa ni bora zaidi. Pongezane kwa pamoja, tulikotoka mbali na ligi yetu tumeifikisha pahali pazuri. Sio sisi TFF, ni sisi pamoja na wadau wetu, na tukisema wadau na nyinyi media ni wadau wetu. Katika kanuni zetu viwanja ambavyo tutaviona vinaharibu image ya ligi yetu, hata kama mseme nani mseme nini, sisi tutabaki hivyo hivyo. Mna tabia lazima mnataka mbalance. Pacha mmoja kisa kacheza pale, huyu pacha mwingine anakuja anacheza uwanja haufai, nyinyi mnataka lazima acheze pale, mnatumika. Neno baya kusema mnatumika, lakini ni kweli ndio hivyo. Lakini sisi hatujaanza ligi, nyie tayari ligi mshaigawa makundi na makundi yenu kabisa, mnaona hao ndio hao. Ingekuwa hizo timu nyingine 14 hazipo, isingeitwa ligi, Ingeitwa bonanza. Lakini ligi, na ndio maana tunacheza nyumbani na ugenini. Ligi itakuwa ngumu, ligi ya ushindani mkubwa. Sasa msije mkatahayari, mmekava hizo timu zenu pendwa hizo, mmewaacha Pamba, mnawaacha Singida, mnawaacha KMC, mnawaacha Namungo, mnawaacha Coastal Union, sijui mnamwacha JKT, Mashujaa. Tafuteni coverage, mtafute taarifa, mpate. Ni vitu ambavyo vitaisaidia ligi. Mkimtafuta Karia siku timu ya taifa imefungwa, au mkimtafuta Mangungu, yeye namtaja tu ni rafiki yangu, hamna neno, atasema hayo ambayo mic imepita mbele yake yako kichwani, ambayo yakitoka huko yatazua taharuki. Kwa hiyo tuyakwepe hayo.